Ikiwa ni siku chache tu ambazo zimepita baada ya kutokea kwa kifo cha mwanamitindo lakini pia makeup artist aliyekuwa anajulikana kama Maya Mia, ambapo kabla umauti haujamfika aliwahi kuwa kwenye mahusiano na Idris Sultani pamoja na Ommy Dimpoz. Sasa wawili hawa kutokea nchini Tanzania wamekuwa wakiomboleza kifo chake mwanadada huyu, ambapo inasemekana kwamba alijipiga risasi huku sababu zikiwa hazijulikani bana. Sasa yeye ameendelea kuomboleza, na hata sasa ukipita kwenye peji yake ya Instagram utakutana na picha nyingi sana za mrembo huyo Maya Mia enzi za uhai wake bana, sehemu tofauti tofauti ambazo walitembelea, umeona. Lakini pia ukienda kwenye Insta story utakutana na videos pamoja na picha nyingi sana za Ommy Dimpoz pamoja na mrembo huyo. Sasa ukijaribu kupitia kwenye Insta story ya Ommy Dimpoz pale, kama nilivyokujuza, utakutana na posti nyingi ambazo zinahusiana na mwanadada huyo, ambapo alikuwa maeneo mbalimbali ya dunia. Na posti ya mwisho kabisa pale ambayo ameiposti, kuna maneno pale ambayo ameandika ambayo yanaonyesha kabisa Ommy Dimpoz amemuumiza kidogo, na kusomea kama ifuatavyo. Amesema, yani hata sijapoa na msiba jana nimeibiwa dola 13,000, almost milioni 30 hiyo, lakini nimeamua kumshtakia Allah. Kwa hiyo unaweza kuona kitu ambacho Ommy Dimpoz amekisema kwamba hajapoa na msiba, lakini tayari ameshaibiwa milioni 30. Haijulikani pesa hizi Ommy Dimpoz ameibiwa kwa njia gani, nini ambacho kimetokea, umeona, lakini kasema hivyo tu kaibiwa milioni 30 na hata haijulikani ni wakina nani ambao wamemwiba pesa hii, na unaweza kuona ni pesa ndefu sana kuibiwa. Unaweza kaimagine kwa mtu kama wewe ambaye labda ukiibiwa pesa kama hii milioni 30, unaweza ukaathirika kiasi gani, au hata usikute hauna kabisa pesa kama hii. Kwa hiyo Ommy Dimpoz kaibiwa milioni 30 akiwa anaendelea kuomboleza kifo cha aliwahi kuwa mpenzi wake huyu Maya Mia ambaye amefariki kwa kujipiga risasi. Taarifa zimetolewa hivyo, umeona. Haijulikani sababu ilikuwa ni nini akajipiga risasi. Kwa hiyo iko hivyo bana. Hii hapa hivi ni Global TV.
Fursa kwako daktari na wewe nurse wa magonjwa ya binadamu kufanya kazi nje ya kazi yako ikakuingizia mpaka shilingi milioni 3 ndani ya siku 30, kwa maana ya siku mwezi mzima, si ndio? Hii ni side hustle maalum kwako daktari na nurse wa magonjwa ya binadamu. Unapata fursa ya kufanya kazi hiyo hiyo pembeni nje ya kazi yako kuu na ukajiingizia shilingi milioni 3 kwa mwezi. Ni kupitia Chapride Tanzania. Jisajili sasa hivi kwa kutuma CV yako ya kazi na kitambulisho, leseni yako ya uuguzi ama leseni yako ya udaktari kupitia email yetu ya tanzaniachapride@gmail.com au pitia 0768 885 059. Usiache hii fursa, changamkia side hustle, ndio dili.